Bwana Yesu asifiwe. Makutano, Bwana Yesu asifiwe. Tumanyira hashere bataka gaba wisu batete amina. Uloba nate taka amina managa huno gyosendo fiyeni ilelo. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Bwana ni mwema na wakati wote. Asalamu alaikum. Mimi nimeona niwasalimia kwa lugha hizo, ambaye hausali sina namna ya kukusalimia kwa sababu nafananishwa na ng'ombe, siwezi kukusalimia. Asante studio. MC, nikushukuru sana.
Asante.
Nafuata maelekezo yako.
Ndio.
Naanza na wewe.
Asante sana.
Mimi nikiwa kwenye stage huwa nakuwa MC muda mwingine.
Nikae mkao wa kupokea 10,000 kutoka kwa mstaafu.
Hii hapa sija staff.
Matroni pondo.
Alafu
Nitolera giro pondo bado.
MC.
Tora kemo, echeka kemo. Tora gomuge gomu.
MC, naomba nimpe baba mchungaji huyu baba,
Asante. Aya, baba mchungaji, pokea 10,000 ya kwako.
lakini pia naomba nimpe na mama hii hapa.
Alafu mama chukua hii ni ya kwako kabisa.
Sasa watu wanasema ni mstaafu.
Ati bado tu.
Hapana. Sigombei ila sijastaafu.
Asante baba.
Wanakwaya wa Koromije, Mungu awabariki sana. Mmenibariki sana, ndio maana nikaamka hata kutoa kahela kama mafuta. Unajua ni nini MC?
Asante.
Mimi ni katibu wa Chadema wilaya ya Kwimba
Makofi kwake jamani, makofi kwake.
na nilikuwa diwani kupitia Chadema.
Unaona sasa maneno hayo.
Na uzuri hapa niko na diwani mwenzangu ambaye yeye ataendelea. Mheshimiwa Zegu, karibu. Karibu.
Karibu mheshimiwa DJ.
Karibu sana. Karibu sana. Niko na katibu wangu wa jimbo la Sumve. Naomba naye aweze kufika hapa.
Karibu sana DJ, walete tu DJ. Walete tu DJ, walete DJ.
Sasa naomba tu nimchape za mbavuni huyu kidogo tu.
Asante sana.
Kidogo, lakini simchapi kupitia majukwaa.
Usijali.
Namchapa kupitia neno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, karibu sana.
Waimbaji wameimba nafasi. Nafasi, watu wanauana kwa sababu ya nini?
Ya nafasi.
Ya nafasi. Hongereni sana Koromije kwaya.
Wanakwaya hai hoi.
Lakini wakasema kwamba kwa mtu wa hekima huwa hataki kupotesha nini? Amani ya nchi.
Asante baba, asante baba mheshimiwa.
Sawa. Sasa nasema kwa sababu gani? Baba mchungaji yuko hapa, lakini nishawahi kusimama kuhubiri kwenye kanisa hili siku moja.
Asante sana. Nitamuomba tena akukaribishe.
Wakati Ibrahim na Rutu wanaondoka kwenda kutafuta makazi yaliyo bora, ilifika sehemu wachungaji wakaanza kuzipiga ngumi wachunga ng'ombe wao. Lakini Ibrahimu kwa hekima ya kutaka amani aliweza kumwambia Rutu, angalia sehemu iliyo safi, wewe ujichagulie uende. Hakutaka kuharibu, kwa hekima aliyokuwa anaimba wanakwaya. Sasa yeye Rutu akaangalia huku pana majani mabichi, pana bichi, pana nini, akaona acha nimwache huyu peke yake, mimi niende kule. Akaenda kuchagua kule. Ibrahimu akaenda sehemu ya jangwa, lakini Mungu hawezi kukosea. Baada ya hapo kule kwa Lutu ndo waliangamizwa kwa moto Sodoma na Gomora, lakini huku kwa Ibrahimu pakawa safi. Kwa hiyo kuna watu wamekimbilia sasa hivi wakiwa wana neema kwenda kule. Sisi Chadema hatujaingia kwenye uchaguzi, tunasema no reform no election. Kwa hiyo huyu ni mheshimiwa diwani ambaye ataendelea kwenye baraza hilo, sitakuwepo, lakini sema jina tunatoa, tunaenda hivi sasa ndio muziki.
Na zawadi sasa tukiendelea moja kwa moja. Asante sana.
Kwa sababu hatutaki hata muziki.
Yaani muziki
Kwenye mtihani kuna sehemu imeandikwa usipoteze muda kwa swali usiloliweza.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kama nilipotambulishwa kwa majina, anaitwa Samuel Richard Nicholas Malimi, ni katibu wa jimbo Chadema.
Haya, jiandae Neema sasa kupewa zawadi. Neema ujipange kupokea zawadi kutoka kwa mheshimiwa
Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe.
diwani. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana.
Neema ni mtoto wangu, tumekuja kusherehekea kwa ajili ya kukuaga. Mungu akubariki sana na akutetee katika maisha yako ya mbele.
Huyu yuko CCM, lakini watu wapumbavu, niseme hivyo, wapumbavu wachache wanatofautiana kwa sababu ya vyama vya siasa.
Sawa. Ambao
Utaona mpaka wanauana na kuuana kama nilivyokuwa naimba hapa.
kwake 10 ya kwanza, 10 ya pili, shilingi tafuta zungusha kujua. Shilingi 30,000, shilingi 40,000, shilingi 50,000. Makofi mengi kwake. Lopondo Rutale.
Alafu achana na 10 yako, achana na 20 hawa. Baba huyu ni babangu sana.
Asante sana.
Anajua mamangu ni mgonjwa hawezi kutembea.
Ndio.
Na jana nilikuwa kliniki. Na nikija hapa najua namheshimu sana baba huyu.
Baba mchungaji, heshima kwako. 10,000 ya kwanza, 20, 30, 40, shilingi 50,000. Vigelegele kwanza. Lakini anasema kwamba ngoja niingie huku sasa chumbani. Ndo kuna kumenoga, wanasema kumenoga. Haya, 60, 70, 80, 90, 100,000. Vigelegele jamani, vigelegele, vigelegele jamani. Alafu hangere paile tariyo papa shango kumete chinge. Tuliyagi. Tuliyagi. Tariyo papa shango kumete chinge agerega. Sawa kabisa baba.
MC, naomba tu niungane na maneno ya baba mchungaji ya kwamba ndoa ili kusudi ikae vizuri, mwanamke awe mtiifu, automatically mume wake atampenda.
Mheshimiwa. Asante. Ndio.
Lakini ilisema kwamba wataacha wazazi wao. Nilimwona Neema anaanza kudondosha machozi. Nataka nikwambie, mtaacha wazazi wenu, na haikuandikwa kwamba mtaenda hadi kwenye nyumba ya ghorofa au ya miti.
Asante sana.
Hata kama ni kwenye mwembe, mtajua ninyi wenyewe huku hapa kutaki tena.
Asante sana kwa maneno mazuri.
Basi niwatakie maisha mema, na ikiwezekana hata kwenye harusi Mungu akipendeza tutakuwepo, kwa sababu vitu hivi visikwenda. Na baada maneno hiyo, Koromije wote, pastoreti ya Koromije na wanajimbo wageni waliko wote, mimi naitwa Kamanda Samsoni Matobogolo Masalu. Amina, amina, amina. Amina, amina, amina. Si unaona sasa, kama nilivyosema ni katibu wa wilaya ya Chadema ya Kwimba, lakini ni diwani kutoka Nkalalo, lakini pia pale kata Nkalalo tungesema tuingie tu kwenye uchaguzi leo, bakaomba tarehe 27 wakubali, mimi nashinda.
Asante sana, asante sana.
Basi Mungu awabariki sana wageni, Mungu awabariki. Naamini milima haikutani, lakini itakutana.
Asante sana, tutakuwa wote pamoja kule nani Tabagumba, watashuhudia tunachofanya.
Asante.
Asante sana, Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Makutano, Bwana Yesu asifiwe. Tumanyira hasharie batakaya gabawisu batetegea mina. Uloba nate tagamina managa hono gyosendo fiyeni ile. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Bwana ni mwema na wakati wote. Asalamu alaikum. Mimi nimeona niwasalimia kwa lugha hizo. Ambaye hausali sina namna ya kukusalimia kwa sababu nafananishwa na ng'ombe, siwezi kukusalimia. Asante studio.
Umepanda waya.
MC, nikushukuru sana.
Asante.
Nafuata maelekezo yako.
Ndio.
Naanza na wewe.
Asante sana.
Mimi nikiwa kwenye stage huwa nakuwa MC muda mwingine.
Nikae mkao wa kupokea 10,000 kutoka kwa mstaafu.
Hii hapa sija staff.
Matro nilitore pondo.
Alafu
Nilitore giro pondo bado.
MC.
Tora kemo, echeka kemo. Tora gomuge gomu.
MC.
Asante.
Naomba nimpe baba mchungaji huyu baba.
Aya baba mchungaji, pokea 10,000 ya kwako.
Lakini pia naomba nimpe na mama hii hapa.
Alafu mama chukua hii ni ya kwako kabisa.
Sasa watu wanasema ni mstaafu.
Ati bado tu.
Hapana. Sigombei ila sijastaafu.
Asante baba.
Wanakwaya wa Koromije, Mungu awabariki sana. Mmenibariki sana, ndio maana nikaamka hata kutoa kahela kama mafuta. Unajua ni nini MC?
Asante.
Mimi ni katibu wa Chadema wilaya ya Kwimba.
Makofi kwake jamani, makofi kwake.
Na nilikuwa diwani kupitia Chadema.
Unaona sasa maneno hayo.
Na uzuri hapa niko na diwani mwenzangu ambaye yeye ataendelea. Mheshimiwa Zegu, karibu. Karibu.
Karibu mheshimiwa DJ.
Karibu sana. Karibu sana. Niko na katibu wangu wa jimbo la Sumve. Naomba naye aweze kufika hapa.
Karibu sana DJ, walete tu DJ.